Hi, Mom, nipatie story. The first day in your school, what was the experience when you are new in school?
Mm.
Yeah, nipigie story.
Sasa mimi ilikuanga hivi.
Mm,
Sasa unaona vile nilikuwa nimeenda kufanya interview.
mm,
Kwa nimepelekwanga na nani cha Caroline kwa class yangu sasa.
mm, mm.
Sasa vile nilifika tu hivi watoto wakaamka kwa maviti. Wote ati wananisalamia, wananiambia cha huyu akuje akae hapo, mwingine akuje akae hapo.
Yeah, yeah, mm, mm,
Sasa mimi nikakaa tu hapo kwa mlango. Sasa watoto wakianza kunivamia, mimi nirukange nikitoroka nje.
eh.
Sasa
Eh, kwa nini? Kwani ulikuwa unaogopa?
watoto walikuwa wameanza kunijalia jalia hapo.
Eh, kwa sababu wewe ni mgeni.
Eh.
Mm,
Sasa cha akatoka akaniletea karatasi ingine hapo ya kufanya mtihani sasa hiyo mtihani yangu.
mm, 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 mm,
Sasa mimi nikakaa tu hapo, msichana mwingine hapa anaitwa Lucy.
mm, mm,
Akakuja akaniambia. Wasi wa vijana wengine hapo alikuwa amekaa hapo karibu na mimi wakaanza kusema, "Lucy, Lucy, tuonyeshe hapa, tuonyeshe hapa," alikuwa anafanya kazi ya math.
mm, mm,
Lucy akasema hadi mwezi ambia huyu mgeni na vile anakaa mchopi hivi.
mm,
Alafu msichana mwingine hapa akanipatia pen sasa, pencil, niandikie nayo mtihani.
mm, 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 mhm,
Sasa hapo nikasema huyu sasa ndiye atakuanga best friend wangu, anaitwa Fidelis.
mm, mm, mhm,
Sasa mimi nikakaa nikakaa nikafanya mtihani, break time ikafika. Watoto wakaanza kunipea ma snacks, wananipea mavitu.
mm, mm,
Wananiuliza jina yangu nawaambia.
mm, mm, mhm,
Mm. Sasa Chia akakuja hizo masaa za nini? Masaa za after break akaanza kuambia watu, "Unaona huyu mgeni wetu vile ni mweupe.
mm, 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 mm,
Unaona vile ni mzuri. Anaitwa Britney Mora." Watoto hapo sasa ndo wakaanza kuniita Mora Mora kwa class.
mm, mm,
Alafu nani ikafika masaa za lunch time.
mm, mm,
Wakati akaniambia niende nikakule chakula.
mm, mm,
Sababu mimi ni mgeni, mtu hiyo shule ukiwa mgeni unapewanga chakula for one week.
mm, mhm.
Ndio sasa ulipe sasa. Sasa mimi nikaenda saa kukula na wao wasichana walikuwa wananifuata.
Ulikuwa unakaribishwa.
Wanaona mimi ni smart. Eh.
Mhm.
Wananifuata, wananifuata, wanaenda na mimi hadi huko mahali watu walikuwa na serve huko kwa kitchen sasa.
Mm, mm,
Tukampata cha mwingine hapa anaitwa Cha Steven.
mm,
Akasema huyu ni mgeni, aingie aingie akule.
mm,
Nikasaviwa na Blusa chakula mingi. Blusa hapo ndo alianza kunijua tu the first day niingie hiyo shule.
mm, mm,
Mlusa akanisavia chakula tukaenda sasa kukula kwa hall sasa.
mm, mm, mm,
Tukakula, watoto wakanipigia mastori za hiyo shule inakuanga.
mm,
Tukarudi class nikapatiwa mtihani yangu ingine nifanye.
mm, mm,
Tukakaa tukakaa, msichana mwingine hapa anaitwa Agnes akaanza kuniangalia na macho mbaya. Watoto wakaanza kusema huyu msichana anakuanga mchawi, sijui nini na nini.
mm.
Vitu tu watu walikuwa wanapiga tu story huko tu kwa shule sasa.
Uh-huh. Mm, mm,
Wakaanza kusema sijui huyu msichana anakuangalia hivyo, chungana na yeye sana.
uh, mm,
Msichana mwingine hapa anaitwa Ashley akamwambia, Agnes, unaangalia juu msichana sana, si macho itaanguka.
mm, mm, mm,
Sasa hapo ndio sasa ikafika masaa za nini za 3:10 hapo, wasichana wakaanza kudust class, wa vijana wakaenda kucheza ball kwa uwanja.
mm, mm,
Sasa mimi teacher akaniambia juu nishamaliza mtihani zangu niende nikakae hapo na nje na wao.
mm, mm,
Nikakaa hapo nje na wao, wakaniambia sasa siku ile nitaacha kuwa mgeni ndio nitakuwa sasa nafanya kazi, maduty, nalipa chakula.
mm, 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 mm,
Na hiyo siku vile tulimaliza tu kwenda ni kuosha class, tukaenda sasa kwa field.
mm,
Hiyo siku ndio niliingianga saa running sasa.
mm, mm, mm.
Nikaanza kucheza. Eh.
Okay, let me ask you, your first day in school, how did you find it?
Mm. Mm. Mm.
Were you scared or you were just happy
I was scared.
to see the new faces?
I was scared. Nilikuwa juu na naogopa ogopa hivi kidogo, lakini nilikuwa najiaminia yani.
Mm.
Lazima nitapata shule class nzuri yenye kutakuwa na watoto wazuri. Eh.
Okay, so that day when you were taken to the new school, new class, how was your first experience with the other learners?
Mm. Mm. Mm.
Did you get friends in the same day, or how long did it take for you to have friends or to make friends?
Mm. Ilichukua nini?
Mm.
Ilichukua tu wiki, tuseme tu siku 2.
It took, and then you had how many friends, boys or girls?
Girls.
Yeah, so up to now, have you maintained the relationship or you had more friends, new friends?
Mm. Lakini
The first friends that you had, two girls. Have you added more friends or you still have the two, or they've already gone and you have others?
Now, sasa si nilikuanga na rafiki mmoja anaitwa Fidelis.
Mm, mm,
Sasa hii niko na mwingine, nimeongeza mwingine anaitwa Joyce sasa. Sasa tunakuanga marafiki watatu sasa.
mm, mm,
Hao wengine walikuwa wanataka kuwa marafiki zangu, lakini mimi nilichagua tu Fidelis tu.
mm. Why did you choose on Fidelis?
Kwa sababu niliona mimi na yeye tunatoshana, si kama hao wasichana wengine walikuwa wafupi wafupi sana.
Mm, mm, mm.
Nikasema ndaonekana mkubwa sana nikikaa na wao. So nikasema huyu msichana mwenye ananitoshana, at least naweza kuwa rafiki yake.
Okay. Yeah.
Alafu alikuwa anapenda vitu the same kama mimi.
Okay.
Sasa nikasema huyu sasa huyu anaweza kuwa rafiki yangu.
Uh-huh. Which things did she love like you?
Alikuwa anapenda kuimba kama mimi.
Mm-hmm.
Alikuwa anakaa chini ananiambia yeye anapenda kuchora lakini hajui kuchora kama tu mimi vile najuanga kuchora.
Uh-huh. Mm-hmm.
Sasa nilikuwa namfundishanga kuchora.
Mm-hmm.
Alikuwa yeye hapendi kudance tu kama mimi.
Mm-hmm.
Anapenda kutembea, vile pia mimi nilikuwa napendanga tu kutembea.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa nikasema vitu zenye yeye anapenda ndio mimi napenda.
What do you like in a friend?
Acha tukae.
In friendship?
Friend.
Yeah.
Mimi napendanga tu mtu mwenye anakuanga kind hivi.
Mm-hmm.
Mtu mwenye mimi sijajua, mimi sijalingi kama mtu ako akili iko sawa.
Mm.
Yaani sitakangi kujua kama we ni sijui chopi, wanasemanga sijui chopi.
Mm. Mm-hmm.
Na sitakangi kujua kama wewe uko chini.
What do you mean by akili iko sawa? You know, when you talk about akili iko sawa, unamaanisha someone is not mentally stable.
Yaani
So you'd like to mingle with people even with those who are not mentally stable? Or what do you mean? Mm,
Yaani mtu mwenye ako sawa kama mimi, mtu juu mwenye ako sawa, lakini si ati ule mwenye ati sijui unasema mtu, unajua mtu kama Lucy watu wanasema yeye ako chopi sijui nini na nini, lakini hao wengine si unaona tu wako tu hapo wanajaribu.
mm, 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 mm.
Sasa mi
Okay, you what do you look for in a person? What do you like look? You see this person is good. I can rhyme with. We can do good things together. What do you look in a person, in someone?